Hivyo mwanamke, kwa nini umekuwa malaya kiasi hicho?
Koma, shika adabu yako. Umalaya umeanza wewe, mimi namalizia tu.
Baby, unaongea na nani? Hem, leta simu.
Halo,
Halo. Mbona unapigia simu mapenzi za watu? Unataka nini?
unasemaje?
Malipo ya usaliti.
Nani? Uliniambia mume wako arudi leo wala kesho.
Basi ngoja kwanza mimi subiri nakuja.
Mbona hivi sasa? Au unataka kunichomesha? Lengo lako nichomeshe?
Sio hivi.
Mambo gani sasa hayo unafanya? Vitu kama hivyo lazima uniambie mapema.
Tulia sasa. Karibu. Uko poa? Nyumbani uko wajambo? Wajambo. Umenimisi? Kulala tena. Ngoja kwanza. Chukua begi, nenda ndani, alafu uende chooni ukaoge, then utakula. Utakula, sawa? Chukua begi, nenda ndani.
Malipo ya usaliti. Ololo.
Nani?
Mdogo wangu. Unajua nimeshtuka.
Ah. Umalaya huu utaniua.
Basi wewe nenda, maana nimemwambia aende chooni kwanza akaoge. Kwa kabla hajatoka wewe nenda.
Lukman alijiona mjanja wa dunia, akicheka na wanawake, akidharau ndoa yake pia.
Brother, umri unaenda. Mimi nafikiri ni muda sahihi kwangu kuoa. Na mwanamke ninayetaka kumuoa tayari nishampata.
Ni jambo zuri kwa sababu ni vijana wachache ambao wana moyo kama wako wewe. Mimi nakuunga mkono kwa uamuzi ambao umeuchukua, kwa sababu ni uamuzi mzuri sana kwa upande wako na hata kwa upande wangu mimi pia. Hivyo basi, ningependa kumjua huyo mwanamke ambaye unataka kumwoa.
Arafa ni msichana ambaye hakai mbali na hapa. Nakaa hapo tu chini.
Arafa. Unazungumzia Arafa ambaye anakaa hapa chini?
Ya, ndio.
Ni mfupi hivi mwekundu. Ana mtoto mmoja.
Aswa ndio huyo huyo.
Hivi ndugu yangu umefikiria lakini?
Kwa nini?
Hivyo uliona wapi mechi ikaanza 1-0?
Kaka, moyo ukipenda madhaifu yote unakuwa uyaoni.
Mimi ninavyofahamu kwamba mechi inaanza bila bila, haianzi 1-0. Huo sio moyo, hilo ni koromeo. Kwa sababu kazi ya moyo ni kusukuma damu na sio kukusukumizia ujinga.
Hivi Bwax, unafikiri kwamba hicho kitu ambacho nakiongea ni sahihi? Ni kitu cha kijinga sasa. Arafa sio mwanamke mzuri. Arafa sio mwanamke ambaye wewe unatakiwa kumuoa. Mwenzio tayari ameshazoea. Wewe ndo kwanza unataka kuingia kwenye majukumu.
Kwani kaka, mwanamke ambaye ana mtoto hastahili kuolewa?
Hata kidogo.
Lakini kumbuka watoto ni baraka.
Sasa kama mtoto ni baraka, naomba unipatie mimi hiyo fursa nikutafutie wawili ama watatu kwa Arafa, alafu wewe uje umuoe. Si ni baraka? Na unahisi ni kitu kizuri wewe kumuoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto? Eh? Nipe fursa mimi nikutafutie watatu ama wawili, alafu wewe uje umuoe.
Kwa hiyo ushauri wako uko wapi sasa? Unaona sikuelewi.
Mapenzi hayashauriwi, ila chunga usije ukaolea watu. Na kama utakuwa tayari kumuoa, basi na mimi nipo tayari kukuchangia mahari, ili wewe ukitoka asubuhi mimi niingie usiku.
Kwa hiyo umeingia lini kisiwani?
Yapata wiki niko hapa, lakini sina muda zaidi wa kukaa hapa kwa sababu kama unavyoelewa mipango yangu yote iko bara kwa sasa. Hivyo siku mbili hizi hizi naweza nikachomoka.
Na vipi kuhusu mipango yako?
Kiukweli mipango sio matumizi. Bado tunapambana pambana na ndio hiyo inanifanya nikimbilie bara. Tunaomba Mungu.
Jambo jema. Zanzibar ni njema atakaye na aje. Na vipi kuhusu mke wangu? Umemwacha katika hali gani?
Nasikitika kukwambia kwamba umempoteza mke wako. Kiukweli mke wako sasa hivi amekuwa ni mlevi mbwa. Akitoka mwanaume huyu anafuata mwanaume yule.
Kwa hiyo mke wangu amekuwa malaya kiasi hicho?
Hapana, sijasema hivyo. Isipokuwa amekuwa kama ulivyokuwa wewe. Hivi Lukman ndugu yangu, wakati unamtelekeza mke wako ulitegemea atasurvive vipi? Kumbuka wewe ni wa kiume, yeye ni wa kike, na ulishamzoesha kwamba unampelekea kila kitu nyumbani.
Hata kama, lakini alipaswa yeye anivumilie.
Sio rahisi kama unavyosema. Unatakiwa ukubali makosa yako. Ni wazi nikwambie umeipoteza dhahabu baharini. Lukman, nisikilize kitu kimoja. Mimi nakumbuka tulikuhubiria sana, una mke mzuri, tulia na mke wako. Lakini tizama matokeo uliyopata.
Siwezi kukaa kimya, lazima nimwambie ukweli. Halo, hivi mwanamke, kwa nini umekuwa malaya kiasi hicho?
Koma, shika adabu yako. Umalaya umeanza wewe, mimi namalizia tu.
Baby, unaongea na nani? Hem, lete simu.
Halo,
Halo. Mbona unapiga simu mapenzi za watu? Unataka nini?
unasemaje?
Unasemaje wewe kikaragosi?
Naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii nimeshakuacha talaka tatu. Wewe sio mke wangu tena.
Ha, halo, asante baba, huna baya.
Kaka, unamsikia anavyoongea? Yaani wanawake sio watu wa kuamini hata kidogo, rafiki yangu.
Hivi Lukman, unajua unachokisema kweli? Ulitegemea mke wako afanye nini? Katika hali ngumu kama ile uliondoka na kumwacha nayo. Kumbuka umeitelekeza familia yako. Yule ni mke wako, umemkimbia wewe. Uliwahi hata kumpigia simu?
Hata kama, lakini hawezi kunisaliti kiasi hiki.
Hakuna cha lakini. Kumbuka haya yote ni matunda ya mti ulioupanda wewe kwa mikono yako. Mimi nikupe pole tu ndugu yangu. Nasikitika kukwambia umempoteza mke wako.
Kwa sasa nipo huru, lakini sifikiri kama naweza nikarudi bara kwa leo na kesho, kwa sababu moyo wangu tayari umeshajaa majeraha kila aina na maumivu ambayo hamithiliki.
Pole sana.
Hupaswi kumlaumu. Mimi nadhani ungejitafakari wewe kwanza.
Malipo ya usaliti.
Angalau siku hizi unapata muda wa kutembelea watu.
Shoga yangu, hii nafasi nilikuwa naitaka muda mrefu ya kutembea tembea hivi. Mume wangu alikuwa ananibana, sipati hata kutoka hapo na hapo. Lakini sasa hivi tembea na uko alipo, samani hata arudi. Licha ya hivyo shoga yangu,
Kuna jipya gani tena?
yaani sijui nianzie wapi kuhusu Lukman. Unajua kanichanganya? Yaani kanichanganya.
Hizo siku mbili tu bibi.
Siku mbili, shoga yangu, siku mbili nyingi sana. Yaani mimi naona kama miaka miwili. Na vile nilivyokuwa nasikia sijui Lukman anagombaniwa na wanawake, sijui wanawake, nilikuwa naona kama wajinga. Lakini sasa hivi nimetia tiki, nimethibitisha kwa nini walikuwa wanafanya hivyo.
Uwe makini lakini shoga yangu.
Kama mapenzi uchizi, basi mimi sasa hivi hakupelekwa Mirembe. Na kama mapenzi ugonjwa, basi mimi niko taabani kitandani.
Basi mambo matamu kama ndio hivyo. Nifikia hatua hiyo.
Wewe unanichukulia poa eh? Shoga yangu, mimi niko makini. Yaani najua nini nafanya. Yaani usitegemee siku usikie sijui mke wa Lizo kafumaniwa na shemeji yake. Sahau hicho kitu, niko makini.
Haya mwaya, si tupo wengine hapa na ume zetu.
Mbona nasikia sauti? Kwani mume yumo ndani?
Yumo ndani humo. Nimemwacha kalala ilikuwa labda atakuwa kaamka.
Kwa hiyo yumo ndani.
Yumo.
Shoga yangu, naondoka. Sikai.
Hizo dakika mbili bibi usubiri basi tupike.
Nina njaa kweli lakini aka naondoka.
Hujamzoea tu mume wangu mie.
Wewe mke wake wa ndoa anakupiga kama mbwa mwizi. Mie nani?
Haya bibi wewe, karibu.
Malipo ya usaliti.
Lukman, mimi ni mkosa kwako. Nimekufanyia vitu vingi ambavyo katika maisha hukustahili kupitia, na kama kutakuwa kuna adhabu yote, basi naomba nipatie.
Mimi sidhani kama umenikosea, na naamini kila ambacho kimetokea basi Mungu ndiye ambaye anapanga. Kwa hiyo kuwa na amani, na kama unahisi labda umenikosea, basi tayari nimeshakusamehe.
Nimekuwa mimi ni mtu wa mawazo kila time, sili kwa amani, silali kwa amani, nafikiria ni wapi nitakupata ili niweze kukuomba msamaha.
Huwezi kuishi tofauti na vile ambavyo Mungu kapanga. Pengine mtihani ambao nimepitia umeninusuru na kitu kikubwa zaidi ya ule mtihani.
Ni sawa, ila ningeomba kupata muda zaidi wa kuongea na wewe.
Mimi nipo kwa ajili yako na sio kwa ajili yako tu. Mimi nipo kwa ajili ya mwanamke mrembo kama wewe. Kitu ambacho najivunia ni kwamba Mungu amenikutanisha na mwanamke mrembo sana, mwanamke ambaye hata ikitokea labda ameikosea dunia, basi nipo tayari kupigwa mawe kwa ajili yake. Sio siri, tangu siku ya kwanza nilivyokuona, basi umechukua nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Nisingependa kuzungumza kila kitu, lakini kwa uchache tu ni kwamba natamani kusema ila naona aibu.
Hapana, ongea tu nakusikia.
Nitakwambia siku nyingine, na nataka tupange siku maalum tukutane mimi na wewe.
Ni sawa, mimi nakusikiliza wewe tu, ni wapi tutakutana?
Unajua shoga yangu, katika haya maisha basi kuwaza sana. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kwani Bwax kasemaje?
Namuhisi kama anaingia anatoka, anaingia anatoka. Nahisi kama anataka, lakini anahofia wazazi wake. Maana akaniambia mpaka akaongea na mama yake. Akikubali mama yake sawa, akikataa hamna ndoa.
Mimi naamini atakuoa.
Samira, na mtoto mie.
Hata kama una mtoto shoga yangu, mimi naamini atakuoa kwa sababu wanaume wengi wanafikiria kama mwanamke singomaza hana haki ya kuolewa, lakini sio kweli. Tuna haki, yani mwanamke mwenye mtoto ana haki hiyo, na anaweza kuwa na akili kuliko hata huyo alikuwa hajazaa. Kwa hiyo usihofie, zidi kumwomba Mungu tu, naamini atakuoa.
Wewe unasema hivyo, mama yake atahisi kama nampelekea ulezi, nampelekea majukumu mwanae, hajawahi kuoa. Leo nichukue mtoto nimpelekee. Kama ana mchumba mwingine kamtafutia, mimi nitajuaje? Nasubiria tu matokeo.
Kwanza inaonekana anakupenda sana, naamini hashindi kuongea na wazazi wake, ataongea nao na watakubali tu, na harusi itapita.
Unanipa moyo tu Samira.
Shoga yangu, sio kama nakupa moyo, kila kitu kinaonekana hapo kipo wazi. Sikupi moyo, huo ndo kweli, naamini atakuoa.
Sichoki kumuomba dua Mungu. Naomba, natamani pia iwe hivyo, maana nahangaika na huyu mtoto. Natamani siku moja na mimi nistirike, na ninavyompenda Bwax kinioa, furaha yangu sijui itakuwaje.
Oh, lelele. Malipo.
Hakika umekuwa na umeniaminisha kuwa nimekuza. Siwezi kukuchagulia mchumba wa kuoa au ni mwanamke wa kuoa. Naangalia wewe moyo wako unasemaje mwanangu?
Mama, moyo hupenda, lakini akili ya mzazi unionyesha njia. Nimekaa naye chini ili kupata kujua hichi ninachokifanya ni sahihi au nimekosea.
Zamani tulikuwa tunachaguliwa sie wachumba. Sasa hivi zama za utandawazi mwanangu. Angalia mwenyewe moyo wako unakupeleka wapi? Umechaguo lako liko wapi? Siwezi kukuchagulia mwanangu.
Nashukuru sana mamangu kwa kutambua upande wangu wa furaha. Nimesikiliza ushauri mingi sana, lakini nilikosa suluhisho. Ila hii kukaa chini na wewe, naamini ni suluhisho langu bora sana katika maisha yangu.
Singomaza na hao wana haki kama wanawake wengine. Huyo mtoto atakayekuja naye pengine akakufaa zaidi ya mtoto utakayezaa naye. Kama umeshauriwa usiachana na mwanamke singomaza, hiyo sio kweli. Na pia tabia za mtu hazipo katika muonekano, tabia za mtu zipo ndani ya nafsi yake.
Sina cha kukulipa mamangu zaidi ya kukupa asante, na nafurahi sana kwa kunielewa na kwa kunitakia kila laheri. Naamini nitamtunza mtoto na kumjali kama mtoto wangu na kuwa baba bora kwake.
Kwa kweli hii ni habari njema sana kwangu. Nashukuru Mungu leo riziki yangu imeangukia kwako.
Huenda ulifikiri hautopenda tena kwa dhati na mtu kuamua kuishi naye katika maisha ambayo ulikuwepo, ila mimi ni mtu ambaye nimeamua kuja kwako na kufuta makosa ya zamani.
Sikutegemea kama mamako angekubali.
Mimi naamini umepitia njia nyingi sana na zote naamini umejifunza na hautarejea tena makosa yako.
Kweli ndoa huandikwa mbinguni. Nimeamini leo. Hivi nikuulize kitu. Utampenda sana mtoto wangu?
Nakuahidi kumpenda na kumtunza kama mwanangu. Mimi naamini nitakupenda na nitakujali na kuwa mume bora kwako.
Nashukuru sana. Na nina furaha pia.
Jambo zuri ni kuniahidi kuishi naye maisha yote, sababu mimi naamini nimechagua upande ambao nahisi utanipa furaha.
Nimefurahi sana. Hakika.
Wewe ni mwanaume sahihi sana katika maisha yangu.
Basi sawa, wewe wahi. Si unajua jua kali lina mtoto. Nitakupigia.
Sawa.
Malipo ya usaliti. Ololo. Malipo ya usaliti.
Eh. Ah, mimi sikufahamu bwana. Telewana kweli yule. Ah, unacheza game? Okay. Yuko wapi dada yako? Hey. Dada yako yuko wapi? Yaani? Hapa. Wewe mbona Kiswahili chako kigumu sana? Yaani ndo kenda wapi yani? Anarudi saa ngapi? Kenda wapi? Kenda wapi? Ah, mimi sielewi hivyo. Kuna kazi kweli. Halo Samira.
Naam, mimi nishafika tayari, nipo mlangoni.
Ah, basi kama upo mlangoni, pita, mlango upo wazi.
Habari yako?
Jema. Nilijua utapotea.
Hapana, naanzaje kupotea?
Sawa, karibu.
Sasa asante.
Sasa sikia mzee. Ah, nipo ndani. Au ndani. Twende.
Vipi? Poa. Nipo ndani. Lukman yuko wapi? Lukman yupo ndani na mwanamke. Una uhakika?
Habari, karibu Lukman Fafa Studio. Tunarekodi video aina mbalimbali, kadhalika tunapiga picha za harusi, birthday, kitchen party, tarab live na kadhalika. Pia tunarekodi matangazo ya sauti, matangazo ya video, sauti kwa ajili ya mpendwa wako na kadhalika. Tunapatikana Muungano Zanzibar, karibu na Kibanda Maiti. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0777 444 733. Kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram unaweza kutupata kwa kuandika Lukman_Fafa na TikTok ni Lukman Fafa. Lukman Fafa Studio tunasema tupe kazi yako tuifanye utakavyo.
Ndoto ya familia ikavunjika vipande kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya moyo usioridhika. Ewe msaliti, sikia ujumbe huu kwa makini. Kila unachofanya kina malipo yake duniani. Usidharau moyo anayekupenda kwa dhati, maana mwisho.